Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sayyidi as-sadat wa ala alihi wa sahabatihi ulil himmati wal azmi والثبات. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. الإخوة الكرام والمستمعون العظام، juma la leo ambalo ni mwezi 8 wa Shaabani, tupenda kuzungumzia kadhia moja ambayo ni muhimu izungumziwe. Izungumziwe kiilmu, isizungumziwe kiushindani. Izungumziwe kwa kubainisha hujaj na dalail na falail katika kadhia hiyo ambayo ni muhimu sana. Zikifika siku kama hizi, wenye kuzungumza wengine wakapita mipaka katika kuzungumza wako, wenye kuponda na wakapita mipaka katika kuponda wako. Kadhia yenyewe ni Lailatun Nisfi min Shaaban. Lailatun Nisfi min Shaaban ni katika masala ambayo yana akhadhun warad. Unaposikiliza wazungumzaji, yana akhadhun warad. Unaposoma katika tungo za wanawazuoni, ni masala yatakiwa mtu awe na busara sana akiyazungumza, sio umesikia na wewe ndio kusema. Tuwe na busara katika kuyazungumza, tuwe na busara katika kuyafahamisha, tuwe na busara katika kuyabalighisha. Na hii ni hukumu au ni hali ambayo kwamba yatakiwa iwekwe katika kullu almasaili alkhilafiyati. Masala yote ambayo kwamba yana khilaf, tuangalie tutayazungumza vipi, tuangalie tutayaelezaje, tutayabalighisha namna gani. Hii ni kadhia muhimu sana katika ilmu. Masala ya khilafu ni masala yako, wala hayaondoki hata tukifanya nini. Na yule mwandishi mmoja Salman Al-Auda, mwandishi wa Saudia, alisema lau ingelikuwa yawezekana kutokuwa na khilafu, ingelikuwa ni asru sahaba, wale waliopata malezi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ingelikuwa yawezekana kutokuwa na khilafu, ingelikuwa ni masahaba. Lakini twajua tarikhi za masahaba walivyo tofautiana katika masail kadha wa kadha, masala kadha wa kadha. Wale wenye kusoma tarikhi sahaba wataona kuna mambo huyu amesema kadha, mwingine amesema kinyume cha vile. Fima bainahum, masahaba wao kwa wao watafautiana. Kusoma tarikhi sahaba, sisi hatuwajui kama masahaba. Sisi lao wamesimamisha mtu ghafla, tena pengine shekhe au mwalimu, shekhe, samahani, nasikia kuna masahaba 10 waliobashiriwa pepo, nani na nani? Swala hilo waweza ukamuuliza shekhe, jasho likamtoka ghafla. Waweza ukamuuliza mwana wa chuoni, yani hatushughuliki na vitu. Licha watu wa kawaida, umuone mtu wa kawaida namna hii, umuulize kweli ya masahaba 10 waliobashiriwa pepo ni nani na nani? Kama shekhe atatatizika, atakujibu mtu wa kawaida bwana ambaye hasomi kabisa. Kwa hiyo masahaba tarikhi yao ni kubwa, Masahaba tarikhi yao ni pana, lakini fima bainahum hasala alkhilaf, wao kwa wao. Ukisoma kuna masail, wewe soma katika mtume alipokufa tu katika kuzikwa, masahaba wengine wasema la, mtume arudishwe Maka ndiko alikozaliwa, wengine wasema la, azikwe hapa Madina, wengine wasema la, yani utaona tukiyatolea dalili haya itakuwa labda ndiyo dakika zetu zote 30 ni kuwazungumzia hayo. Kwa hiyo Salman al-Auda asema lau ingelikuwa kuna asri yaweza kutokuwa na khilafu, ingelikuwa ni asru sahaba, asri ya masahaba. Kwa nini? Liannahum min khullas talamidhati rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ni wanafunzi piwa, wanafunzi wasafi waliotakharaj katika madrasa ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini walitofautiana. Tofauti iliyoko ni kama tulivyosema katika muhadhara wetu tuliofanya Konzi miaka fulani iliyopita, tuwe na adabul ikhtilaf, adabu za kutofautiana. Sisi tulichonacho ni kukosa adabu. Kutofautiana ni jambo liko, lakini masahaba walipotofautiana adabu ilikuweko. Tabi'in walipotofautiana walikuwa na adabu zao, na wengine na wengine kadha wa kadha. Sisi tumekosa adabu saa tunapotofautiana, na ndio nukta muhimu sana, tuwe na adab hata kama sisi tumetofautiana. Masala ya ilmu inapokuja masaili ya kutofautiana, yatakiwa tusiangalie upande mmoja. Msikilize kama ni shekhe wa huku, sababu kuna wengine ni wasikilizaji, tunawashabiki kwa kusikiliza. Basi msikilize shekhe huyu, kisha msikilize shekhe huyu, kisha ufanye mukarana. Lakini huyu dalili zake na huyu ndivyo inavyotakikanwa. Ukisikiliza upande mmoja utakuwa kidogo umepungukiwa. Na kama ni msomaji, na ndiyo bora zaidi, sababu kama wasoma wachambua mwenyewe. Kama ni msomaji, basi soma huku na umsome na huyu. Tusiwe na zile fikra ambazo wengine wanazo pande zote. Upande wetu huku wa tarika kuna watu wana fikra hufai kusoma vitabu vya upande ule, upande ule kuna watu wana fikra hufai kusoma vitabu vya upande huu. Mimi sina fikra hiyo wala sikubaliani nayo. Tusome huku masala kama ni ya khilafu, hawa kwa nini wamekataza? Tusome huku, hawa kwa nini wamekubali? Ndivyo ilmu inavyotakikanwa, na ndiyo mtu kupanda daraja. Kadhia unapoiangalia upande mmoja huwa ni matatizo. Angalia katika Suratu Sad, Mola Subhanahu ametutajia kisa cha Sayyiduna Daud, kisa ambacho kwamba nani kuna ibra kubwa. Wa hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwaru al-mihrab idh dakhalu ala Daud fafazi'a minhum qalu la takhaf khasmani bagha ba'duna ala ba'd fahkum bainana bilhaqq wala tushtit wahdina ila sawa'i as-sirat inna hadha akhi lahu 99 na'jatan ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. Soma aya hizi katika Suratu Sad. Angalia kisa kilichompata Sayyiduna Daud. Sayyiduna Daud ni mtume ambaye kwamba Mola Subhanahu alimpa utume na akampa na ufalme. Utume na ufalme ni vitu viwili tofauti, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu saa nyingine Saa nyingine aukusanya utume na ufalme mahala pamoja. Utume na ufalme, tofauti iliyoko ni kwamba ufalme, wazee jamani, wazee tomba sauti kidogo, sauti zenu huko. Utume na ufalme, ufalme aweza kuupata mwema na muovu, lakini utume hakuna. Ufalme aweza kuupata mwanamume na mwanamke, lakini utume hakuna. Hakuna mtume wa kike wala hakuna mtume muovu. Hizo ni tofauti ambazo zitaja ulama baina ya utume na ufalme. Na unapoisoma Qur'ani utaona watu wamethubutishiwa utume na ufalme ndani ya Qur'ani. Sayyiduna Daud, ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum baina an-nas bil haqq. Mola subhanahu wa ta'ala alimpa khilafa na fahazamuhum biidhnillah wa qatala Daud Jalut wa ataahu Allahu al-mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. Hiyo ni dalili katika Suratul Baqara ya Sayyiduna Daud kwamba Mola alimpa wa ataahu Allahu al-mulka wal hikma, akampa ufalme. Kwa hiyo utume na ufalme sangine upambana, pamoja na kuwa mitume waliokuwa ni mitume na wafalme si wengi. Ni yeye Sayyiduna Daud alikuwa ni mtume na ni mfalme. Kijana chake Sayyiduna Suleiman alikuwa ni mtume, rabbi habli mulka la yanbaghi ighfir li wa habli mulka la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Sayyiduna Suleiman ambaye yeye ni kijana, Sayyiduna Daud yeye ni baba, ndio alomzaa Suleiman. Wote walikuwa nabiyan malika, mtume mfalme. Sayyiduna Daud ilikuwa katika ufalme aliokuwa nao na utume alioongezewa ni Mola Subhana, ana wakati maalumu yeye kazi yake ni kuhukumu baina ya watu. Inna ja'alnaka khalifatan fil ardh fahkum baina an-nasi bil haqq. Na ana wakati maalumu ni wa faragha, hakuna yoyote anaweza kuingia, na alikuwa na ulinzi, mfalme tena mtume. Lakini ikatokea siku moja wakati wake wa faragha ambao haonani na yoyote, hakurubiwi ni yoyote, mara akaona watu wamemwingilia ghafla. Hawa walinzi wako wapi? Tena hawakuja kwa mlangoni. Tasawaru almihrab, tasawaru. Katika sura Sad Mola atuambia, wa hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwaru almihrab idh dakhalu ala Daud fafazi'a minhum. Ghafla kwa mwingine Nabii Daud akafadhaika. Nabii Daud wameingia, sio saa kuingia, wamekuja kwa namna ambayo kwamba ya kustajabisha. Watu wawili, watu walikuwa ni malaika, lakini walikuja kwa sura za binadamu. Malaika wana tamathul, malaika wana tashakkul, kama tulivyozungumza juma iliyopita katika khutba yetu Konzi. Watu wale ambao kwamba walikuwa ni malaika lakini wana tamathuli na tashakkul wakamwingilia. Idh dakhalu ala Daud fafazi'a minhum, walimwingilia Daud akafadhaika na wao. Fafazi'a minhum qalu la takhaf, akamwambia usiwe na hofu. Khasmani, sisi ni watu wawili watesi, tumegombana. Bagha ba'dhuna ala ba'd, ni watu wawili tumekuja, tumegombana, tumetofautiana, tutaka utusaidie kutupa hukumu. Tuzungumza kwa ufupi sababu tukiyachambua moja baada lingine itakuwa ndio darasa lenyewe, na tuna maudhui kama nilivyoashiria ya nisfu Shaaban. Sayyiduna Daud alayhi salam, aya zikiendelea katika surati Sad, soma surati Sad kama una tafsiri yoyote ya Kifaransa, ya Kiingereza, ya Kiswahili, kaziangalie aya hizi katika suratu Sad utaziona, ili upate ibra katika kisa hiki. Qalu la takhaf khasmani bagha ba'duna ala ba'd fahkum bainana bilhaqqi wala tushtit wahdina ila sawa'i sirat. Kadhia ndio hiyo, inna hadha akhi lahu 99 na'ja. Mmoja mwambia Nabii Daud, huyu ndugu yangu ana makondoo 99. Inna hadha akhi lahu 99 na'jatan, ndugu yangu huyu ana makondoo 99. Waliya na'jatun wahidatun, mimi nina moja tu.
Mimi kondoo langu ni moja, yeye ana 99. Faqala akfilniha, akanambia hilo moja pia niachie mimi nilisimamie. Wewe uniongeze moja niwe na mawili, sababu wewe una 99, wataka hili langu pia nikupe wewe ukamilishe 100. Amwambia hilo pia nipe mimi, akfilniha aijalni kafilan alaiha, niachie mimi nilisimamie. Kwanza hapa napo kuna mambo ambayo kwamba yajitokeza, lazima tuwafanyie connection na hapa. Utamwona mtu ana majumba ya ghorofa na nini, maskini ana kijumba chake cha makuti, kuta ni za udongo, badili pengine amjengee amtilie bamba tu pengine, basi atafanya namna mpaka ile amtoe pale. Haya mambo yajitokeza namna hii, ndio hayo, inna hadha akhi lahu 99 na'jatan waliya na'jatun wahidatun faqala akfilniha wa'azzani fil khitab, amenishinda katika huja, anitolea dalili hii na ile. Nabullahi Daudi alipofahamishwa kesi hii, sikiliza Qur'ani, ambaye qal laqad dhalamak bisuali naajatika ila niajihi, amekuonea kwa suala la makondoo wake kwenye kondoo lako. Salala, amekuonea 99 na upya mtaka yeye msimamie, yani ili wakihesabiwa waonekane ni 100. Laqad dhalamak. Hapa ndio mahali ninapopataka, bila kwenda sana, bila kwenda dipu katika hiki kisa, kwamba Sayyiduna Daud alisikiliza upande mmoja. Ule alipomwambia makondoo 99, mimi nina moja na ile moja alitaka. Nabii Daud alimwambia laqad dhalamak bisuali naajatik ila niajihi. Hapa ni mahala muhimu sana, unapoletewa kesi usisikilize upande mmoja. Bana wewe nifanya kadhaa, amenifanya kadhaa, tieni ndani. La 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 la, haendi namna hiyo. Tabi hana wewe alosema umesikia huyu, hana wewe asemaje? Ndivyo kesi inavyokwenda. Ndio ulama wakwambia hata mtu akikujilia ametolewa jicho, madamu yamtoka jicho amelishika mkononi, usitoe kama wewe ni mkubwa askari, kamshikeni yule, pengine yeye ametolewa moja, yeye amemtoa mwandani wake mawili, yeye amejisaidia saidia akatolewa moja, lakini yeye mwandani wake amemtoa mawili. Sasa ikiwa yeye amemtoa mwandani wake mawili, wa kufungwa ni yule au ni huyu? Hata kesi ikija, huyu alia, pengine yeye ndio dhalim, sio madhulumu. Haya masala tuyaangalie kwa mtazamo huu wa kielimu. Nabullahi Daud hapa akalaumiwa. Mwanadamu, mitume ni maasumin, lakini saa nyingine kuna mambo ndani ya Qur'ani ukiyasoma kwa mitume yataka utaratibu, kama vile ule mfano unavyosema wasema kwamba tuliza boli uwanja mdogo, na mimi nikatunga kaida yangu, tuliza akili, elimu ni pana. Tuliza akili yako, elimu ni pana. Sasa huu ni mfano wangu mimi, tuliza boli uwanja mdogo, watu waujua katika nyimbo waimba usiku na mchana. Sayyiduna Daud, Qur'ani yatuambia wa dhanna Daud, akayakinisha. Dhanna hapa sio akadhania. Dhanna sangine huja kwa maana ya aiqana katika lugha. Wadhannuni idhhaba mughadiba fadhanna an lan naqdir alayhi, sio akadhania, si kula dhanna kwamba ina maana ya kudhania. Wadhanna Daud, akawa na yaqini Daud annama fatannah, kwamba tumemfanyia mtihani. Sasa lengo ninalolitaka katika kisa hiki, Sayyiduna Daud akalaumiwa kwa sababu alisikiliza upande mmoja. Yule baada ya kumwelezea matatizo amwambia qala laqad dhalamak bisuali na'ajatika ila ni'aj. Ule mwingine hakumsikiliza, alimsikiliza huyo, lakini yule mwingine hakumsikiliza. Kwa hiyo ndiyo atakiwa masaili yakiwa ni ya khilafu, hebu yasome huku na uyasome huku, hebu msikilize shekhe huyu na shekhe huyu. Hata kama utatwambia huyu ni shekhe wangu, lakini huyu msikilize pia, sababu siku hizi shekhe wangu ndio lugha. Kama daktari usikia daktari wangu bwana, basi kuna lugha shekhe wangu bwana, hatujakataa. Wala ukimsikiliza huyu si maana huyo hatakuwa ni shekhe wako tena kuanzia leo, ni shekhe wako vile vile, lakini hebu msikilize na huyu asemaje. Ndugu zangu, nisfu Shaaban ni katika masala ambayo yameanza watu kuvutana tangu tabi'in. Ukiwasoma ulamau tabi'in, ulamau Sham walikuwa na mawqif ya Lailatu Nisfi Shaaban. Ulamau al-Hijaz wakawa na mawqif katika Lailatu Nisfi Shaaban, wakatofautiana. Ulamau Makka, ulamau al-Hijaz wasema hakuna fadhila za Lailatu Nisfi Shaaban. Ulamau Sham wasema la, ziko fadhila katika Lailatu Nisfi Shaaban. Tangu tabi'in, ni kuyasoma tu, tangu tabi'in wametofautiana. Utaona hao ulamau al-Hijaz au ulamau Makka ni nani na nani na nani waliokataa, ulamau Sham waliokubali ni nani na nani na nani waliokubali. Haya yote masala katika vitabu, na hatuwezi hapa kitu kimoja baada ya kingine, dakika ni chache, hatuwezi kuzungumzia yote. Lakini katika kadhia hii mimi naomba vitu viwili nisikilize kwa makini. Na siku hizi mashallah mitandao ndio hiyo, pengine hapa nasikilizwa ulimwengu mzima, na mashallah watu hawachelewi kujibu. Pengine kabla sijatoka msikitini tayari kuna shekhe huko amejibu. Sawa tu, ni kuonyeshana haki na kuzungumza kwa huja na tunavyotaka kiilmu. Nikikwambia kitabu fulani, basi kama ni makosa kitangue kile kitabu kwanza. Mwajua kadhia niliyozungumza mfungo tatu hapa kabla ya Idi, nimezungumza hapa msikitini na kitabu nikakionyesha, nikasoma kwenye kitabu, akatokea alionijibu. Alionijibu alirukia kitabu kingine, kile nilichokuwa nacho hakutwambia ni kweli si kweli, ni cha shekhe si cha shekhe, na ilikuwa takiwa namna hiyo. Nimesoma wanijibu bana, kitabu ulichokishika sio cha shekhe, au ni cha shekhe, maneno hukuyafahamu, sio hivyo. Lakini mimi nimekuja na kitabu nikasoma maneno kupitia kitabu, wewe nirudi warukia kitabu kingine. Hiki umekiacha wapi? Umekipa hukumu gani kitabu hiki? Ni cha shekhe si cha shekhe? Maneno ni yake si yake? Sasa tukizungumza kama wataka kunirudi, na siku hizi ndio mashallah ndio uniform kurudiana tu, basi kwanza haya niliyoyataja na hawa mashekhe niliowataja katika vitabu, unaambie si kweli, vitabu hivyo hakuna, mashekhe hao hawakusema hivyo. Kwa hiyo nitaka vitu viwili tu kwa ufupi, na pengine wakati utazidi, lakini sina wakati mwingine wa kuzungumzia, wala sina jumba lingine ila hili. Masala ninayotaka, je, Lailatun Nisf min Shaban kuna ina fadhila, ina ubora? Suala la kwanza ni hilo. Suala la pili, yale yanayofanywa baada al-maghrib katika misikiti mingi, je, yamethubutu? Kadhia mbili tu tutaka kuzungumzia. Je, Lailatun Nisf min Shaaban ina ubora? Suala la kwanza hilo. Kadhia hii wanaozuoni wametofautiana, lakini mimi nitakutajia wategemea wa upande ule wa wale wanaopinga hilo, na sitotaja wengi kwa sababu ya wakati, lakini nitamtaja Sheikhul Islam Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Abdullah al-Harrani al-Mulaqab ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah mwanachuoni ukimtaja kila mmoja, hasa upande mwingine wamuelewa zaidi. Mimi namsoma zaidi, lakini wao wampenda zaidi, na mimi pia nampenda. Ingelikuwa simpendi nisingelimsoma, lakini hata unampenda pia wachagua, sio kwamba utachukua yote. Ibn Taymiyyah huyu mwanachuoni wa zamani sana, alizaliwa mwaka wa 661 Hijiria, akafa mwaka wa 728. Tangu kufa Ibn Taymiyyah mpaka sasa ni karibu miaka 800, karne 8 tangu kufa Ibn Taymiyyah, si wa jana wala si wa juzi. Mwaka 728 ndio aliokufa Ibn Taymiyyah. Mwaka wa 661 Hijiria ndio alizaliwa Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ana tarikhi ndefu, hatutaki leo kuelezea tarikhi yake, lakini tuangalie katika Lailatun Nisf min Shaaban asemaje? Na haya anasema kusudi, sababu serikali ya Saudia yamtegemea Ibn Taymiyyah kweli kweli. Wanaozuoni wa Saudia wameathirika na Ibn Taymiyyah kweli kweli, kwa mwenye kusoma jua hivyo. Sasa huyu Ibn Taymiyyah yeye asema nini Katika kadhia ya Lailatun Nisfi min Shaaban, je, ina ubora? Nimependa kama mfungo tatu nilivyokuja na kitabu hapa, sikuja na kitabu sababu vingelikuwa ni vingi, lakini nitaka kuyasoma maneno naklan kama alivyosema Ibn Taymiyyah katika Majmu'atul Fatawa mujalladi ya 12. Na yazungumza haya kwa sura hii ili atakao kunipinga anipinge kielimu, asipinge tu tashahian, anipinge kielimu kwamba hakuna shekhe hakusema kitabu hicho hakiko kamwe katika ulimwengu. Wajua sangine wasiosoma wapata tabu. Siku moja kuna mji mmoja hapa jirani, sipendi kutaja miji wala majina, watu walikuwa wakizozana katika masala fulani. Kuna bana akaambia nenda katika kitabu fulani masala hayo yako, nenda. Kumbe vitabu vile vyote hakuna. Wale walipoambiwa wakanyamaza, vitabu vyote vilivyotaja ule hakuna. Alipotoka sema nimetaka kuwanyamazisha tu, hivyo vitabu hakuna kabisa, na hakuna kweli. Sasa saa nyingine wasiosoma wapata shida, waweza ukataja kitabu wala hakuna. Wasiosoma saa nyingine wapata shida. Mimi ukinitajia kitabu nitakuuliza ni cha nani, na pengine nikuulize tabia wapi. Lakini kama mtu akusoma waweza ukamaliza. Siku moja kuna kiswa babangu Alwalid, Mungu amrahamu mzee wangu, na mwezi wake alikuwa ni huwa Shabani alofariki. Kulipoanza kuingia mambo yale bid'a na ghasia, ikawa pale Kaloleni msikitini aliposwalisha, na ameswalisha babangu pale miaka 40 mpaka kufa kwake mzee wangu. Yakaja masala ya kunuti. Kuna mmoja akamfuata babangu amwambia Muallimu Ali, bana, hii kunuti wewe hutaki kuiacha. Alimamu Shafi'i hakuitaja katika al-Ummu, lakini kunuti. Ustadh babangu likamtia dhiki lile, akapambana siku moja na Ustadh Muhammad akamwambia, Sharifu, kuna kadhaa kadhaa, kuna mtu anisumbua siku zote. Ustadh Muhammad akamwambia babangu, kwani huyo mtu amesoma? Baba akamwambia hakusoma. Asa basi akikwambia kama Imamu Shafi katika al-Ummu hakuyataja haya, mwambie katika al-Abu ameyataja. Al-Abu, wanafunzi washaelewa, wanafunzi wote washanielewa. Ikiwa katika al-Ummu hakuyataja, lakini katika al-Abu, al-Ummu Kiswahili mama, al-Abu ni baba, lakini hapa al-Ummu ni jina la kitabu cha Imamu Shafi. Kwa hiyo akikwambia Mwalimu Ali siku nyingine, Ustadh Muhammad amwambia babangu, bwana Imam Shafi katika al-Ummu hakuyataja, mwambie lakini katika al-Abu ameyataja. Sasa yeye hajui ummu, hajui abi yeye. Namna hiyo wasiosoma saa nyingine wapata shida namna hiyo. Ibn Taymiyyah katika Majmu'atul Fatawa mujalladi ya 12, tabia yangu mimi ni Darul Wafa, gombo la 80, aliulizwa swala hili, je, Lailatun Nisfi min Shaabana ina fadhila yoyote? Napenda kusoma maneno tena kwa haraka haraka ili nikijibiwa nijibiwe kisawa. Vitabu ningelikuja navyo lakini ningelikuwa ni kazi. Ibn Taymiyyah alipoulizwa swala hili aliyajibu maneno kwa sura hii, nasoma kwa ufupi ufupi, na hoja kubwa ni vitabu, na vitabu viko, ukitaka njoo tutakuonyesha ili ujue kumbe Ibn Taymiyyah amekubali. Ibn Taymiyyah alipoulizwa akasema, suila an salati nisfi Shaaban, kuna watu wengine uswali tena, kuna watu uswali rakaa 100 usiku ule. Aliulizwa hilo akalipinga, hakuna kuswali rakaa 100 wala nini, lakini akasema Ibn Taymiyyah, wa amma lailatun nisfi faqad ruwiya fi fadliha ahadith wa atharun wa nuqila an ta'ifatin min as-salafi annahum kanu yusalluna fiha. Asema hii usiku wa Shaabani, nisfu Shaaban, kuna athari zimekuja, kuna ahadithi zimekuja, na imepokewa kwa taifa grupu katika salaf kwamba walikuwa wakiswali usiku huo. Na alilopinga Ibn Taymiyyah sio kuswali, la, ile kuswali kwa jamaa, lakini kama utaswali peke yako na usiku ule ni mtukufu ukaswali sala utakazo, hilo amelikubali Ibn Taymiyyah katika Majmu'atul Fatawa, amelikubali katika nisfu Shaaban. Akaendelea tena akasema, fasalatu rajuli fiha wahdah qad taqaddamahu fihi salaf wa lahu fihi hujja fala yunkaru mithlu hadha. Mtu akisimama usiku ule ambao ni mbora na tutaonyesha ubora wake, akafanya ibada, kama ni kusoma Qur'ani, kama ni kuswali kwa peke yake nyumbani kwake, Basi hilo asema kuna salafu waliokutangulia, wala haifai kukanushwa hilo, sababu ule usiku ni mtukufu. Haya ameyasema Ibn Taymiyyah katika Majmu'atul Fatawa, na ni marefu lakini tukome na hapa. Ibn Taymiyyah huyu huyu katika Iqtila'u as-Sirat al-Mustaqim Mukhalafatu Ashab al-Jahim ameyazungumzia tena masala, kitabu kingine hicho ameyazungumzia tena Ibn Taymiyyah, na kitabu hiki kina na sherehe yake. Aliyoandika sherehe nafikiri mpaka sasa yuko hai, Sheikh Saleh bin Fauzan Al-Fauzan ndiyo aliyoisherehe hii Iqtila, na akaita sherehe yake At-Ta'liq al-Qawim ala kitab Iqtila as-Sirat al-Mustaqim Mukhalafat Ashab al-Jahim. Ibn Taymiyyah amezungumza katika Iqtila masala haya kwamba usiku huu una fadhila, na amezungumza katika Majmu'atul Fatawa kwamba usiku huu una fadhila. Ibn Taymiyyah, nimekutajia vitabu viwili, wewe mtaje Ibn Taymiyyah, kwa yoyote mwenye kupinga atakwambia na kilo ngapi. Kwa hiyo yeye amekubali kwamba usiku huu una fadhila. Amekubali wapi katika Majmu'atul Fatawa? Amekubali wapi katika Iqtila'u Siratul Mustaqim? Ameyakubali haya. Tumwangalie mwanachuoni mwingine tumalize, Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Wasome pia wamjua sana akitajwa huyu, bali kuna wengine wao jiita Al-Albaniyuna, wao ni watu Albani tu wao. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani huyu, kama Ibn Taymiyyah nimesema ni karne 8 au miaka 800, lakini huyu ni wa karibu, miaka 20 tu tangu afe. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani alikufa Kiarabu mwaka 1420, Kizungu mwaka 1999. Angalia 1999, ni wa karibu, miaka 25 tangu kufa, miaka 26 Al-Albani, si wa zamani sana. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani na yeye amethubutisha kwamba Lailatun Nisfi min Shaabana, kwamba una fadhila, ni usiku mtukufu. Nasiruddin Al-Albani ndiyo mimi nakwambia vitabu, ili tusionekane kwamba sisi ni wazuka, tunayofanya ni upuzi. Sheikh Nasiruddin Muhammad Nasiruddin Al-Albani, kama wewe ni msomi, angalia katika Silsilatul Ahadithi Sahiha. Silsilatul Ahadithi Sahiha ni ya Sheikh Al-Albani. Sikiliza hilo jina, silsila, nyororo, mfuatano wa hadithi zilokuwa sahihi. Silsilatu al-Ahadithi As-Sahiha. Nenda katika hadithi ya 1144 uiangalie ni hadithi gani. Jina ushalielewa kwamba hadithi ni sahihi. Sasa utaipataje? Na siku hizi mashallah kwenye mitandao, pengine hapo ulipo ukifungua unaweza ukaona hadithi nimekutajia namba yake 1144, hadithi 1144 ameitaja Sheikh Al-Albani katika Silsilatul Ahadithi As-Sahiha. Hadithi yenyewe ni gani? Sikiliza hadithi yenyewe, asema yattali'u Allah, hadithi kutoka kwa Sayyidina Muadh, asema yattali'u Allah ala khalqihi lailatan nisfi min sha'bana fayaghfiru Allahu li jami'i khalqihi illa limushrikin au mushahinin. Hadithi hiyo katika Silsilatu al-Ahadithi al-Dhaifa as-Sahiha, hadithi ya 1144. Nenda ukaangalie hadithi hii ameitaja katika sahiha yake na ameikubali kwamba ni hadithi sahih Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu yattali Allah azza wa jalla ila khalqi, Mwenyezi Mungu ajitokeza kwa viumbe wake lailatan nisfi min Shaaban, ule usiku wa nusu ya Shaabani, fayaghfiru li jamii khalqi, huwasamehe viumbe wake wote, illa limushrik, ila mtu mwenye shirki au mushahin, au mwenye chuki ambazo kwamba hazina sababu. Hadithi hii ameitaja Albani. Kwa hiyo kuitaja hadithi hii na akaonyesha kwamba huu usiku una fadhila. Haya ni masala kielimu, ni namna hiyo. Yaangalie ndugu yangu, na kama hukuyaona njoo tukusaidie.
Na twasema hivi na kutaja vitabu na waandishi kwa sababu twaonekana wajinga tunapodirikana tukafanya maombi, twaonekana wapumbavu, hatuna mbele hatuna nyuma. Ndio tupenda tashih almafahim, twende namna hiyo. Kwa hiyo usiku ni mtukufu, hilo halina mushkil. Ule usiku una fadhila. Nishakutajia Ibn Taymiyyah na vitabu vyake viwili, nimekutajia Sheikh Al-Albani na kitabu chake Silsilatu Al-Ahadithi As-Sahiha. Mwezi huu tulionao, usiku huu utapambana na mambo mawili. Kwanza utakuwa ni Alhamisi hiyo kwa mkia Ijumaa. Ijumaa mpaka Ijumaa ni leo ni 8, mpaka Alhamisi hiyo itakuwa ni 14, Ijumaa inayofuatia itakuwa ni 15. Sasa angalia usiku huu kwa mwezi huu. Kwanza itakuwa ni Lailatul Jumua, imesadifu kwa ni usiku wa Juma. Itasadifu kama ni usiku wa nini? Usiku wa Juma. Na ule usiku wa Juma kipekee una fadhila zake, hata kama si wa nisfu Shaaban, hata kama si wa Shaaban, lakini Lailatul Jumaa ina fadhila. Kwa hiyo kwa mwezi huu Shaabani hii, usiku huu wa 14 kwa mkia 15 itasadifu kwamba ni Lailatul Jumua, ni usiku wa Juma. Kisha ni Lailatun Nisfi min Shaaban, ni usiku wa mwezi 15 wa Shaabani. Sasa kumedirikana matukufu mawili hapo, Lailatul Jumaa, Lailatun Nisfi min Shaabana yamepambana. Ibn Taymiyyah na wengine wakwambia usiku huu usikupite shekhe, usiku huu usikupite, fanya mambo mazuri. Alilolikataa ni watu kuswali kwa jamaa au watu kuswali as-salatul alfia, swala ambayo kwamba ina rakaa 100 na kula rakaa moja kusoma qul huwallahu 10, ikawa ukimaliza rakaa 100 umesoma qul huwallahu mara 1000. Hiyo hakuna, hata sitosema hakuna. Lakini usiku huu kama utakaa uombe, ufanye kheri, usome Qur'ani, iwe kuna dhikrullah, na kwa kuwa mwezi huu itasadifu ni Lailatul Jumaa, ukithirisha kumswalia Mtumi itakuwa umefanya jambo zuri sana. Hii ndio Lailatul Nisfi min Shaban kwa sura fupi, lakini nikimaliza yale yanayofanywa magharibi, utasikia watu dirikana kukasomwa Yasini kwa nia kadhaa, Yasini nyingine kwa nia kadhaa, Yasini nyingine kwa nia, yale hayakuthubutu bikulli saraha kwamba watu wadirikane kusoma Yasini, lakini ni ijtihadi waliona baadhi ya wanaozuoni, sababu ile itilaa ya Mwenyezi Mungu yaanza baada al-ghurub, yattali'u Allah baada al-ghurub, tayari itilaa ya Mola imepatikana, ndio wakaona baada al-maghrib ijtihad ya wengine tufanye vile, usomwa Yasin, baadaye kukasomwa Yasin, baadaye kukasomwa Yasin. Lile halikuthubutu, ile ni ijtihadi waliona baadhi ya wanaozuoni. Imekupendeza sawa, haikukupendeza lakini usiku ni mtukufu, angalia mazuri uyafanye ndani ya usiku ule. Na Dr. Yusuf bin Abdullah Al-Qaradawi na yeye katika fatawa muasira kuna ile dua tunayosoma ile, baada ya Yasini ya kwanza kuna dua husoma, baada ya Yasini ya pili kuna dua husoma, baada ya Yasini ya tatu kuna dua. Yeye katika fatawa muasira mujalladi ya kwanza hii dua hakukubaliana nayo, ni amana ilmia towaambia, hii dua hakukubaliana nayo, na asema dua hii na tanaqudh, akataja aliyoyataja. Tayib, yeye amesema hivyo, amejitahidi, wengine wamesema hivi vingine, lakini almuhimu turudi pale pale, masaili yakiwa ni ya khilaf, tuliza boli uwanja mdogo, tuliza boli uwanja ni mdogo, tuliza akili, elimu ni pana. Kwa hiyo masala ndio hivyo, na tupenda sisi yakija masala ya khilafu, mpaka wengine sangine waulizana, mbona Ustadhi Saidi huwataja wanaozuoni upande huu sana? Masala mnaotupinga nayo sasa lazima niwataje hao. Nikikutaja Habib Omar hutokubali wewe, nikikutaja Al-Habib Al-Jufri hukubali, lakini nimekutajia Ibn Taymiyyah utasemaje? Ibn Taymiyyah ndio nilokutajia, nimekutajia Al-Albani utasemaje? Kwa hiyo masala ni namna hii. Siku moja alikuja bwana mmoja kutoka Sudan katika maktaba yangu ilipokuwa iko chini hapa. Alipoingia maktaba pale ofisini kwangu, akapambana na Majmuatul Fatawa Ibn Taymiyyah mujalladi zaidi ya 20. Basi alilolizungumza alisema, inna Sheikh Said mutafattih Sheikh Said amefunguka, asoma mpaka vitabu vya hawa mutafatih, na ndio ikawa ni sababu yeye kutufanyia safari kwenda Khartoum Sudani. Nimekwenda mpaka Sudani mimi, na ikawa ni maajabu. Tukifika Sudani, gari ya kutupokea ilikuja mpaka kwenye chini ya ndege, wakati hakuna mambo hayo. Mkishuka ima mtakwenda kwa miguu au itakuja mabasi yauchukue. Sisi ilikuja gari chini ya ndege kutupokea Khartoum Sudan. Yule bwana alifurahishwa kwamba Sheikh Said mutafatih asoma pande zote, awasoma na hawa. Furaha yake akatufanyia safari ya kwenda Khartoum na tukenda Sudan. Ndugu zangu, mimi sikwambii lazima mwezi 15 usome dua, la, lakini napenda kukwambia wanaosoma tusiwakosoe, na si lazima iwe ni Yasin. Wanaosoma tusiwakosoe. Wa ila umenisikia nimekutajia Ibn Taymiyyah, na wewe la ajabu kwamba wewe mwenyewe si msomi, wewe ni kuambiwa tukafuata. Tukikupa kitabu upige hatua, huwezi kusoma ibara hata moja. Sasa tusiwakosoe wanaofanya wakati tumesikia haya. Sikutaja hapa ila Ibn Taymiyyah katika vitabu vyake viwili na Albani katika Silsilatul Ahadithi Sahiha, wote wamekubali kwamba Lailatun Nisfi min Shabana ina fadhila, na nimeyazungumza kwa katakata sababu si darasa, ni hutuba kwa dakika fulani na zimepita. Tayib, kama tutapata nafasi tutakuja kuwachambua kwa urefu zaidi, na vitabu ambavyo kwamba tutategemea ni hivyo ambavyo kwamba vya wale wanaotukosoa na kutuona kwamba sisi hatuna mbele, hatuna nyuma, hatujui la usiku wala la mchana. Sisi twasoma jamani, msituone hivi bana, twasoma. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametufikia kwa hilo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.